Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Niongezee jambo moja, ndugu waandishi wa habari. Wananchi wenzetu wanalalamika sana pia masuala ya katika katika kwa umeme, na pengine wengine wamelalamika zaidi kwamba mbona mvua zimekushanyesha kiasi cha kutosha. Ni ukweli usiopingika kwamba mvua hizi nyingi zilikuwa zinanyesha ukanda wa pwani, na zikinyesha ukanda wa pwani maana yake zinakuwa hazina msaada mkubwa kwenye mabwawa makubwa ya uzalishaji wa umeme. Mabwawa tunayotegemea makubwa ni pamoja na bwawa la Mtera ambalo lenyewe kujaa kwake maji hutegemea mvua zinazonyesha katika mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kilimanjaro na pengine mikoa mingine kama wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mikoa ya Ruvuma na mikoa mingineyo. Lakini tuna mabwawa pia ya Kihansi, tuna bwawa la Kidatu. Zote mabwawa haya yanapatikana katika ukanda wa Morogoro na mikoa ya Iringa. Sasa kwa kuwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam ni kama lango la upokeaji wa maji kuingia baharini, kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuna bwawa kubwa kwenye mikoa hiyo ili maji haya yaweze kuwa na tija. Na ndio maana bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa limeonesha uzuri mkubwa sana wa kujaa maji yake, Mheshimiwa Rais amekusha sema kinu cha kwanza kitawashwa mapema mwakani ili sasa kiweze kuinject umeme vizuri kuweza kufika kwa raia wetu. Lakini sambamba na hilo, katika kutatua tu janga hili la umeme, nimesema Mheshimiwa Rais ameshanunua transformer kubwa mbili ambazo zina ukubwa wa MVA 175 kila moja. Hizi kazi yake ni kuchochea umeme unaosafirishwa kwenye msongo mkubwa, msongo wa kilovoti 132 ambao unatoa Kinyerezi tu kwenda kusupply kwenye baadhi ya maeneo kama ya Buguruni, Gongo la Mboto na baadhi ya maeneo mengineyo. Sambamba na hilo vile vile ni kwamba watumiaji wameongezeka kwa kasi kubwa, na ndio maana ni rai lakini ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba mradi mkubwa huu unakamilika kwa haraka. Kwa hiyo niendelee kutoa rai na kuwaomba Watanzania na pengine wana Dar es Salaam kwamba tuendelee kuwa wavumilivu kwa kuwa majibu sahihi yamekushatolewa na mkuu wetu wa nchi, namna jitihada zinavyoendelea ili kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa kutosha. Lakini nikiri kwamba wakati huu wa sikukuu tumeelezana na wenzangu wa TANESCO ili angalau basi wakati huu tusipate mgao, watu waweze kufurahia zaidi kwa sikukuu zao ambazo, lakini na kulinda amani pia kwa maeneo kuwa meupe au kuwa na amani au maeneo kutokuwa giza katika kipindi hiki cha sikukuu.
Ya, lingine la kuongezea, kuna changamoto TARURA wanakatakata barabara kwenye kuziba.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Aya, kabla ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.